Ile michuano iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kukaribishe katika dimba la Loftus Versfeld. Tayari kipyenga kimekwisha kusikika kuashiria kuanza kwa mchezo wa leo. Mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la Mamelodi. Abana David Ibrahim Imoro, mlinzi wa kushoto, anajaribu kupiga cross lakini imesha katika miguu ya Hulis, haijamfikia mlengwa Walidin Kadri. Makabi Glody Lilepo anajaribu kutaka kumchekecha Mtuku, yeye na Obrey anajaribu kumpita Obrey, amewekwa chini, mwamuzi anasema mpira uendelee. Makabi Lilepo, ulinzi mzuri, mimi na cross ndani, lakini mpira umeondoshwa hapo ukivuma kilomita 14 kwa saa. Mpira unaendelea hivi sasa, shoti kali amecheza Bushrin, amemaliza na kuweka katika kamba. Mamelodi Sundowns kupitia Cassius Mailula, nikisimulia kile ambacho kinaonekana kuwa ni hali ya hewa inayoathiri uwanja ndani ya Gauteng katika dimba la Loftus Versfeld. Hapo hapo Mamelodi Sundowns, wakati Al Hilal wakiwa wamezubaa, pengine wakijua litaendelea soka la pasi, aliamua kuchukua uamuzi wa kupiga kutokea mbali. Neo Maema, shuti lililomshinda Ali Abushrin, akaucheza mpira ambao hata hivyo haukunasa katika mikono yake. Angalia kile alichokifanya Neo Maema, shuti kali, Ali Abushrin, mpira ukamshinda Cassius Mailula akakwamisha katika wavu. Furaha kwa upande wake, furaha kwa wana Gauteng, furaha kwa Masandawana, furaha kwa Mamelodi Sundowns wakiwa mbele kwa bao 1-0 katika dimba la Loftus Versfeld.
Petro, mara baada ya Mamelodi Sundowns kuona plani yao ya kwanza kabisa kutumia mipira mirefu ya cross imeshindwa kufua dafu mbele ya kimo kirefu zaidi ya wachezaji wa Al Hilal Omdurman, akaamua kutumia plan B ya kupiga mashuti, na shuti la kwanza tu ambalo wamepiga katika lango ni la pili mara baada ya kupiga shoot on target ya kwanza. Hili ni la pili, limeweza kuzaa bao mara baada ya golikipa kutema mpira na mfungaji kuwa katika sehemu ya nafasi nzuri na kuweza kuupiga mpira kimiani. Hivi sasa bila shaka wataanza kufunguka Al Hilal Omdurman, kama unavyoona hivi sasa wameongezeka zaidi katika eneo la kushambulia.
Kucheza Al Hilal katika nafasi sasa, Glody Makabi Lilepo amepenyezewa nafasi nzuri upande wa mashariki mwa uwanja, ameamua kutuliza mpira, cross kubwa, Mohamed kwa uzoefu wake na kwa umahiri wake haukuweza kudhani kama Mohamed Abdurrahman Yagub Yusuf utosi wake ungeshindwa kuunganisha vyema pasi ya Makabi Lilepo. Mdogo mdogo Mamelodi wanaondoka katika eneo lao vyema kabisa, wakiwacha wachezaji wanne wa Al Hilal wakiwa mbele. Pasi na matumaini, Peter Shalulile amepenyezewa mpira, lakini kwa mara ya tatu hivi sasa anashikwa katika ule mtego wa kuotea.
Ni kama wanamchezea offside trick, wanamwacha anapita peke yake, na mara kadhaa amekuwa akikutwa katika mstari wa kuotea. Ni mara ya tatu hivi sasa. Al Hilal Omdurman wanapaswa kuwa makini na mipira ya kutengwa ambayo wanaipata Mamelodi Sundowns. Kwa aina ya milio jinsi ilivyo, wana uwezo mkubwa zaidi wa kuunganisha mipira ambayo pengine watakutana nayo katika eneo la hatari la kushambulia. Hivyo wanapaswa kuwa makini zaidi na mipira ya kutengwa ikiwemo kona pamoja na fouls ambazo zinakuwa karibu zaidi na lango.
Teboho Mokoena piga pasi ndefu kumtafuta Khuliso Mudau, lakini tayari amepokea mpira akiwa katika eneo ambalo ni offside. Ukiangalia Mamelodi wanaposhambulia, wanashambulia na idadi kubwa sana ya wachezaji,
Tofauti kabisa na Al Hilal Omdurman ambao wamekuwa wakishambulia na idadi ndogo ya wachezaji, na hiyo imepelekea mpaka hivi sasa hawajapiga shoot on target dakika ya 40.
Mchezo wa kwanza kabisa wa kundi hili kwa upande wa Al Hilal na kwa upande wa Mamelodi. Khuliso Mudau, mlinzi wa kulia, amezuiwa vyema kabisa. Chukua mpira naanza kuingia nao katikati, amefanyiwa madhambi lakini mwamuzi anasema tuendelee. Mpira umetulizwa vyema, tayari alikuwa katika eneo la kuotea.
Moja kati ya hatari kubwa ambayo wanaifanya Al Hilal Omdurman mara kadhaa ni kucheza offside trick, tofauti kabisa na kupiga pasi, angetumia ile nafasi yeye mwenyewe.
Cross Ibrahim Imoro imeondoshwa katika eneo la hatari. Ameucheza mpira kwa mkono, pasi na shaka kadi itakuwa nyekundu sasa. Aliwaza nini? Mimi sijui. Alifikiria nini? Mimi sijui. Na utashangaa kwa nini hata Abdulrazik anaenda kulalamika kwa mwamuzi, wakati ilikuwa ni Dhahir Shahir aliukosa mpira kwa kichwa na mkono ni kama ulinyoka kwa makusudi akizuia mpira usimvuke.
Al Taib Abdallah ni kadi ya pili, na hii ni ya moja kwa moja anapewa kadi nyekundu, na mara kadhaa amekuwa akionywa zaidi na mwamuzi kutokana na michezo ambayo amekuwa akicheza si ya kiungwana, lakini kwa hili lilikuwa halina tena onyo kwa sababu aliukosa mpira na pengine mwamuzi alitafsiri kwamba ule mpira ungekuwa na faida kubwa kwa Mamelodi Sundowns, hivyo moja kwa moja yeye amekwenda kuzuia shambulio kwenda kutokea. Kadi nyekundu dakika 86 wanapata Al Hilal Omdurman.
Thabiso Kutumela anatapiga mpira ule, Obrey weka mpira, lakini hata hivyo ulikuwa ni mkubwa kuweza kufikiwa yule ambaye alikuwa amelengwa. Mchezo wa kundi B, Mamelodi wao katika uongozi wa bao 1-0, na kwa muda dakika zinavyosomeka pengine hili linaweza likawa ndilo shambulizi la mwisho. Meruka kichwa na kutoa mpira Bongani Zungu. Tayari mchezo umemalizika. Mamelodi Sundowns katika dimba la Loftus Versfeld wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 dakika ya 25. Cassius Mailula ndiye ambaye ameacha tabasamu kwa Masandawana, wachezaji na mashabiki wake. Mchezo ukimalizika hivyo.